Akamwambia hivi, Debora akamwambia, nikiondoka na wewe utukufu haitakuja kwako, sababu nitaenda na wewe. And the book of Judges chapter 4 verse 9 Biblia inasema kwamba Debora akainuka. Hallelujah. Debora akafanya nini? Ambia mama inuka. Siangalie mwenzako mwambie inuka. Kwa hii semina nimekuja nitangaze ni wakati wa wamama. Bwana asifiwe. Tumekuwa tukiombea na imefika wakati wa mama kufanya nini? Kuinuka. Usijidharau, umejidharau miaka mingi. Wewe uko na nguvu, Mungu akupatia kila. Biblia inasema kwamba mama wa kwanza ni mama wa mataifa wote. The meaning of Eve, mama wa kila chochote kimezaliwa, mama wa mataifa. Na Biblia inasema kwamba mama akainuka, Debora akainuka. Usitoka hapa kama umekuja umeinama ukataa kuinuka. Hata Yesu wakati alipokutana na mama ambaye alikuwa ameinamishwa, alisema kwamba si bora huyu mama ainuke, na akainuliwa na Yesu. Wamama wa Good Hope, ni wakati wa kuinuka. Haleluya! Ni wakati wa kuinuka. Umeinama miaka mingi, umeinamishwa na Sisera. Ni wao Mungu atakutumia ili ukaweze kupambana na Sisera, ukaweze kuinuka. Na Biblia inasema kwamba wakati walipoinuka kwenda vitani, Sisera ambaye alikuwa ni amiri jeshi kuu, wakaenda vitani na Mungu akaweza kusaidia wana Israeli. Mfalme akashindwa, kiongozi wake mkuu, komanda mkuu ambaye alikuwa anaitwa Sisera, wakamalizwa, akabaki peke yake akitembea na farasi, akashuka na farasi, akatembea na mguu, akakimbia sana, akachoka, akaifika akaona kuna tent ambayo iko karibu, akaingia kwa ile tent. Ule mtu alikuja kwa ile tent ni mama ambaye anaitwa Jaeli. Haleluya. Akakuta mama ambaye hakuwa anatambulika, akakuta mama ambaye hakuwa anajulikana, akakuta mama ambaye hata hana historia, akakuta mama ambaye hata Israeli hawamjui. Mungu alituma Debora lakini akaorganize Jaeli. Nimekuja nikwambie Bwana wa mama siku ya leo, Mungu anaweza kutumia mama wengine, lakini umesahaulika pale. Mama Jaeli ambaye hakuongeleshwa na wana Israeli, lakini Mungu akamtumia.
Hallelujah.
Inuka mama Jaeli.
Amen.
Bwana asifiwe. Wakati alipoingia Sisera, alipoingia Biblia inasema kwamba Sisera akamwambia kwamba nipe maji. Sisera amechoka, ameingia kwa tent ya mama mmoja. Bwana asifiwe. Ni lazima ujue tent yako ni gani. Mama ambaye hana tent ni mama ambaye hana hekima. Lazima ukuwe unajua hema yako ni gani. Hema ya kiroho, tumepatiwa hema tofauti. Bwana asifiwe. Lazima ujue umeko kwa hema yako. Jaeli hakutoka kwa hema yake. Namba ya pili, mama lazima akae kwa hema yake. Bwana asifiwe. Kama umeolewa, kaa kwa hema yako.
Praise the Lord.
Kama umepatiwa kazi ya Mungu, kaa.
Hema yako.
Usiende kwa hema ya mtu mwingine. Wacha kuhama kwa hema yako. Simwangalie kwa macho mzuri, mwambie kaa kwa hema yako.
Tulia.
Ni wewe umepatiwa jukumu uchunge hiyo hema. Ni wewe umepatiwa jukumu ukae kwa hiyo hema. Bwana asifiwe. Atuambie mambo ya mume wa Jaeli, lakini naambia kuhusu Jaeli. Hatujui mume wake alikuwa ameenda wapi, sijui mume wake alikuwa amekufa, lakini Jaeli alikuwa amekaa kwa hema yake. Na hema haikuwa imeraruka. Na tusikii kama hema ilikuwa na shida, lakini mjua kwamba hema ilikuwa na mwanamke ambaye alikuwa anaitwa Jaeli. Bwana asifiwe. Wamama, Bwana asifiwe. Kaa kwa hema yako. Wacha kuwa mama.
Amen.
Haleluya.
Nimalizie hapo. Bwana asifiwe. Hema itengenezwe.
Hallelujah.
Hema, na hakuna mtu mwingine anajua kutengeneza kitu kama mama. Let me tell you. Sisi wazee tunaweza kuchanganya makalas. Hata sasa hivi pengine ukiniambia hii color 2 weeks sitakwambia ni color gani, lakini mama anajua. Ndio sababu naonaga tukivaa mama anakuangalia kwambia umechanganya. Hii suruali na hii trouser haiendi. Sasa sababu sisi hatujui kutengeneza, lakini mama anajua kutengeneza. Hata makanisa mingi haitengenezwi na wazee. Imepatiwa jukumu wa mama sababu hao wanajua. Tengeneza hema yako.
Amen.
Bwana asifiwe. Wakati Sisera alipokuja akamwambia nipe maji. Namba 2, akamwambia nipe maji. Mama hakumpatia maji, akampatia maziwa. Akajua nikikupatia maji utakuwa macho, lakini nikupatia maziwa utalala. Na Mungu atanitumia, sababu umekuwa ukiangamiza wana Israeli, Mungu atanitumia nimalize hii vita.
Amen.
Mama lazima kuwa mama wa hekima.
Hallelujah.
Namba 2, lazima ujielewe wewe ni nani.
Amen.
Bwana asifiwe. Wakati mwingine baba ukuwe na hekima, ujue kwamba Mungu anahitaji, mzee anahitaji nini. Bwana asifiwe. Kanisa inahitaji nini? Jamii inataka nini? Lazima ukuwe na hekima, ujue hii kanisa inahitaji nini. Wewe ndio unajua. Macho mingi ya kiroho imewekwa kwa wamama. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo lazima ujijue ni nini ambayo inahitajikana ndani ya hema yako.
Amen.
Amesema kwamba wakati alipoitisha maji akampatia maziwa na akakunywa akalala. Akasema hivyo, ile kitu ambayo imenistua wakati nilikuwa nasoma ile neno asubuhi, ikaniambia kwamba Jaeli, Sisera akamwambia Jaeli, mtu yoyote akija aulize kama hapa kuna mzee, mwambie hakuna. Tena mzee anakuja kwa mama anamwambia mtu mwingine akija aulize kama kuna mzee, mwambie nini? Yaani yeye hajielewi yeye ni nani, akijifananisha na mama. Bwana asifiwe. Mzee akakuwa kwamba Sisera akasema kwamba mtu akija mwambie hakuna mzee, sababu aliona uwezo wake haitoshi, uwezo wa mwenye hema iko juu yake. Bwana asifiwe. Na akajua ni sawa, akampatia maziwa, akachukua shuka akamfunika na akamwambia kaa pale kwa kona nikuficha hapo, na akakaa. Lakini Jaeli alikuwa na vitu ngapi? Mbili. Akaenda akajua huyu ni mpiga wa Israeli. Akaenda nyuma kidogo akachukua kitu inaitwa peg, kisigino ama kijiti, na akachukua nyundo. Akakuja tu kwa ule mzee ambaye alikuwa anaitwa Sisera, amemfunika sasa na mgoroka. Sisera ambaye amefinyilia wana Israeli kwa miaka 20 amewekwa kwenye mkono wa Jaeli, na yeye Jaeli anakuja tu pole pole, akachukua ile kikingi akaekelea juu ya kichwa yake, akachukua nyundo akamgonga pa. Mzee mzima mjeshi. The Bible says commander in chief. Commander in chief saa hii Kenya ni Uhuru, ndio president. Inasema kwamba Sisera akaanguka sababu mama ambaye alijielewa yeye ni nani. Mama alikuwa na kula yake, akajua kwamba huyu Sisera nitammaliza, na nikimmaliza ushindi si kwangu, ushindi ni kwa wana Israeli.
Amen.
Haleluya. Na mimi nasema kwamba wakati alipoanguka, Baraka naye anamfuata, anaambiwa na mama, kuja nikuoneshe mahali amelala. Akaenda, na mimi nasema kwamba Baraka akafuata watu wa Kanaani wote kwa fujo na vita, wakawamaliza wote. Sababu ya mama mmoja ambaye hakuwa anajulikana sana, anaitwa Jaeli, akatumia vitu mbili, the peg and hammer. Wewe mama ambao umekuja leo, lazima kuwa na nyundo, na nyundo yako ni neno la Bwana.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe. Lazima mama akuwe na nyundo. Nyundo yetu ni ya kiroho ya neno la Bwana.
Amen.
Sisera wa hema yako utamweka chini.
Amen.
Bwana asifiwe. Usitembee kama mama ambaye hajielewi, tembea mama ambaye anajielewa. Sisera akiinuka, sababu hakuna mtu ambaye hana Sisera hapa.
Sure.
Kila mama hapa ako na Sisera.
Kweli.
Hata sisi tuko na Sisera. Hakuna kanisa ile Sisera, lakini natumia watu ambao wako na vitu mbili. Neno la Bwana.